Wazalendo, shusha tanga, shusha tanga, mapambano, mapambano, Zanzibar mpya, Zanzibar mpya, Zanzibar mpya. Asanteni sana Mheshimiwa mgeni rasmi wa shughuli ya leo hapa, makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Zanzibar, viongozi mbalimbali wa chama chetu tuliopo hapa, ndugu zangu wananchi, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Hamjambo? Mmefurahi? Asanteni sana. Kwanza kabisa nashukuru Mwenyezi Mungu kutujalia tukaweza kuhudhuria hapa katika shughuli hii, sote katika hali ya uzima, tusemeni alhamdulillah. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumsalimu na Mtume Muhammad. Baada ya hapo, kwa niaba ya chama chetu cha ACT Wazalendo, naomba kuchukua fursa hii kuwashukuruni nyote nyote kwa ujumla wenu, kuacha kazi zenu zote mkaweza kuja hapa kuja kutusikiliza viongozi wenu, kuwaeleza yaliyopo na yepi yafanyike, tusonge mbele, au sio? Kwa hivyo nashukuru sana, Mungu awape kila kheri, na hii kazi bado, kazi bado, tuna kazi kubwa ya kufanya. Nafikiri mmesikia maelezo ya ndugu Jussa, hamkusikia? Tena yameanza muda mrefu, yanaendelea, na kila kwenye mkutano wa hadhara watafika waungwana wetu hawa kutupa dozi ambazo kwamba tuzitumie, na hizi dozi bwana zinatoka kwa nia safi kabisa. Kazi kubwa ya chama chetu ni kuongoza njia. Chama cha ACT Wazalendo ni dhahiri kabisa ni chama cha ushindi Zanzibar. Mungu amrehemu Maalim Seif Sharif Hamad, ameshinda chaguzi zote, na Halal Badri ya Mbayana imetoka, au sio? Wamefanyaje? Wamebainika bayana kabisa kwa Maalim Seif chaguzi zote alishinda, hajawahi kushindwa. Na Maalim Seif ndio kiongozi wetu, na sisi ndio tulomchagua Maalim Seif aongoze nchi, au sio? Maalim Seif ametangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu amrehemu akhera alipo. Ametuachia kazi kubwa, bado tuna kazi kubwa ya kufanya. Wito wangu, lazima chama chetu tukiimarishe tangu kwenye matawi mpaka mkoa. Hakuna kulala, hakuna kulala mpaka kieleweke. Anayelalalala anatusaliti. Maalim Seif amelala akhera, yeye na wengine wengi sana ambao wamedhulumiwa roho zao, wamedhulumiwa haki zao, au sio? Kweli sisi yatustahikia kulala? Vijana mpo? Vijana mpo? Vijana tuamkeni, tunapigania haki zenu, kwa sababu nyinyi, taifa hili ndio litakalokuja kuongozwa na nyinyi. Kwa hiyo basi, kwa nini tunashinda kila mwaka uchaguzi? Kwa sababu tuko wamoja, nia yetu moja, Au sio? Hili tuliendeleze, hakuna kulala wala hakuna kurudi nyuma, au sio? Hakuna kurudi nyuma. Anarejea nyuma ni msaliti, au sio? Kurudi nyuma, kurudi nyuma, kurudi nyuma, kurudi nyuma. Othumani kazabuti, tukisonge mbele, hatuwezi kurudi nyuma. Kurudi nyuma, kurudi nyuma, kurudi nyuma, kurudi nyuma. Ndugu Jussa, kaza mwendo, chama chetu kisonge mbele, hatuwezi kurudi nyuma. Tunashinda chaguzi zote na tutaendelea kushinda chaguzi zote, kwa sababu tuna nia safi ya kuleta mamlaka kamili ya Zanzibar. Wazanzibari, Wazanzibari, mpo? Mpo? Mamlaka kamili mnayataka? Mamlaka kamili mnayataka? Tufanyeni kazi, tufanyeni kazi. Ushindi ni wetu, tufanyeni kazi. 2025 tuchukue serikali, tuwaoneshe nini Singapore ya Afrika.
Jenga wetu kwa uwazi na mabadiliko, kutengana kwetu ni mwiko, uzalendo sio changama, inora yetu na chama chetu, maisha bora kwa Tanzania, tunachapa kazi na hadi tunatimiza. Ya wazalendo ya kwako yangu na mimi, tunayatimiza malengo, mabaya twayakabili.
Kiongozi wetu yupo na viongozi sote tupo imara kuona kwamba 2025 tunaingia Ikulu, tulete mamlaka kamili Zanzibar, Zanzibar iwe Singapore ya Afrika.